Akiahidi lazima afanye, akiahidi lazima atekeleze kile alichokiahidi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Ngoja tusome katika kile kitabu cha Hesabu. Hesabu 23 na ule mstari wa 19 mpaka 20. Ni wewe Bwana. 19 mpaka 20 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalisikiliza? Anasema, tazama, nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki na siwezi kulitangua. Kwamba amepewa amri ya kubariki. Yeye amebariki nami siwezi kufanya nini? Siwezi kulitangua. Kwa hiyo lile Mungu alilolikusudia kwenye maisha yetu lazima alitekeleze. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba katika hiyo Hesabu kwamba yeye si nani? Yeye si mtu aseme uongo. Kwamba kumbe mtu ana uwezo wa kusema uongo, ana uwezo wa kuahidi uongo. Kwa sababu gani? Huyu ni mtu, si Mungu. Na anaendelea kusema kwamba wala si mwanadamu ajute. Haleluya. Katika kitu ambacho Mungu hawezi kujuta ni katika ahadi zake. Mwanadamu ana uwezo wa kujuta kwamba kwa nini niliahidi kitu hiki? Pengine aliahidi kwa ajili ya kufurahisha watu. Sasa ikafika mahala akaanza kujuta kwa kile kiapo chake. Kwa nini nilimwahidi huyo mtu? Kwa nini niliahidi kumpa milioni 100? Kwa nini nilimwahidi kumpa mtaji? Mbona wakati huo sasa hela ameipokea, ameiona tena ni nzuri. Anaona hii yote niliyoahidi kweli nimpe mtu huyu. Anaanza kufanya nini? Anaanza kujuta kwa kile ambacho amekiahidi. Anakiona ni kikubwa. Anaona yule mtu akimpa atafaidi. Huyu ni nani? Ni mwanadamu, sio Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kaahidi kitu na asikitimize, asikitekeleze. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanadamu, hawezi kulingana na Mungu. Kwa ahadi zake anaweza akazitekeleza au asitekeleze. Kwa sababu mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu, na akili za Mungu si akili za mwanadamu. Kuwaza kwake kuko juu kama vile mbingu zilivyo juu, na ndivyo mawazo yake yalivyo juu. Na yeye ndiye mwanzilishi wa ufahamu, ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Kwa mwanadamu anaweza akakwambia nakupenda, halafu kesho akakwambia sikupendi. Kwa sababu gani? Ni mwanadamu. Kwa unapoishi na mwanadamu lazima ujue kwamba huyu ninayeishi naye ni mwanadamu, anaweza akabadilika muda wowote. Na akibadilika muda wowote, je, nichukue maamuzi gani? Ili uishi na mwanadamu, mchukulie kama jinsi alivyo, ili usiishi kwa kuumia. Kuna watu wameumizwa na wanadamu, kuna watu wametendwa na wanadamu, kuna watu wameharibiwa malengo yao na wanadamu, kuna watu wamerudishwa nyuma kimaendeleo, kiuchumi na wanadamu, ambao hawa wanadamu waliahidi kuwapa sapoti kubwa, lakini mwisho wa siku wakaishia mitini, wakasababisha maumivu kwa watu hawa. Ni kwa sababu gani? Mtu yeyote anapokuahidi kitu, kwanza kikubali kwamba afanye sawa, asifanye sawa. Kwa sababu gani? Najua huyu ni mwanadamu, leo na kesho anaweza akanigeuka akabadilika, asitimize kila alichoahidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo akifanya namshukuru Mungu, na asipofanya vile vile namshukuru Mungu. Kwa ukiishi kwa namna hiyo, hauwezi ukahangaika, hauwezi ukaumizwa na mwanadamu.
Ni bora Mungu aseme alafu asikifanye, utaumia, utasema Mungu, kwa nini umeniahidi hiki na haujakifanya? Mbona Biblia inaniambia una uwezo wa kumhoji, una uwezo wa, anasema njoni tuhojiane, eleza mambo yako ili upate kufanya nini? Kupewa haki yako. Ukiona kuna jambo linaenda sintofahamu, kuna jambo ambalo haulielewi kwamba mbona majira haya sielewi yanaendaje, mbona maisha yangu sielewi yanaendaje, mbona ndoa yangu sielewi inaendaje, una uwezo wa kumhoji Mungu kwamba Mungu ndiye aliyekupa huyo mtu, kwamba Mungu wewe ndiye uliyenipa huyo mume, hapa katikati mbona sielewi, kimebadilika nini? Atasema njoni tuhojiane, maanake uzungumze na yeye azungumze, aweze kukupa haki yako. Maanake usipozungumza hawezi kuzungumza. Hiyo ni kanuni. Na ndio maana anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Ombeni nanyi mtapewa. Maanake usipoomba hawezi kufanya. Kuna mengine ambayo anayatekeleza kwa kuwa yeye ni nani? Ni Baba. Mungu ni Baba. Ni wajibu wake kufanya juu ya mwanadamu. Ni haki yake kabisa kumtendea mwanadamu kile ambacho anakihitaji. Kwa sababu gani? Yeye ndiye Baba, hatuna pengine pa kwenda kuomba. Ni sawasawa na mtu ambaye ni mzazi ambaye ana watoto, anajua kabisa mimi nina watoto kadhaa na mahitaji yao ninayajua yako kadhaa, lakini kuna vitu vingine mzazi huwezi kutoa kama yule mtoto hajafanya nini, hajakuomba, pengine hana uhitaji. Ukimpa kile kitu akiwa hana uhitaji nacho, anaweza akakitumia vibaya. Kwa sababu gani? Hakuwa na uhitaji wa kile kitu kwa wakati ule. Sasa itakapokuja kufika kwamba anahitaji sasa kile kitu, tayari anakuwa ameshakiharibu. Kwa sababu alifanya nini? Alipewa. Mwana mpotevu alienda kumwambia babake ampe ulisi kabla ya nini? Ya wakati. Alipopewa ule ulisi akaenda akautumia vibaya, na alipoenda kuutumia vibaya, ilipofika sasa wakati huo kwamba hiki kitu kinahitajika, alipomaliza kutapanya huku na huku, akagundua kwamba amekosea, akaona kwamba mimi sasa sistahili. Akakumbuka kurudi kwa baba yake, na alivyorudi baba yake alimpokea kwa kuwa ni nani? Ni baba. Haleluya! Kwa sababu yeye ni nani? Ni mzazi. Kwa unaweza ukampa mtu kitu ambacho kwa wakati ule hahitaji kile kitu na asiweze kukifanyia kazi, na anaweza akakitumia vibaya kwa sababu hana shida nacho kwa wakati ule, lakini akiomba kwenye wakati sahihi kile kitu ana uwezo wa kukitunza na kukitumia vizuri, kwa sababu anajua thamani ya kile kitu. Kwa mzazi, si kwamba unapoacha kumpa mtoto wako vitu vizuri kwamba si kwamba humpendi, hapana. Kuna mazingira ambayo unamtengenezea ya yeye kufunguka zaidi kwako, kwamba lazima ajue kuzungumza na baba, lazima ajue kuzungumza na mama, kwamba mwanangu, utakapohitaji kitu chochote niambie, nitafanya nini, nitakupatia. Kama Biblia hivyo alisema kwamba ombeni nanyi mtafanya nini, mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Hiyo ni kanuni kwenye Biblia, kanuni ya kimungu kwamba kwa hiyo mtu asipoomba hawezi kupewa na asipotafuta hawezi kuona. Biblia inasema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka hata sasa. Ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Na wenye nguvu. Kwa hiyo pasipo kutumia nguvu huwezi kufanya nini? Huwezi kuuteka ufalme, kwa sababu unapigana na mwenye nguvu. Biblia ikasema kwamba ili mtu achukue vitu kutoka kwa mtu au kutoka kwa yule mwenye nguvu, lazima kwanza amfunge yule mwenye nguvu ili aweze kufanya nini? Kuvichukua vile vitu. Kwa kuna haki zetu ambazo tunazihitaji mbele za Mungu, lazima tujue kwamba tunazichukua kwa namna gani. Haleluya. Tusipojua, shetani ataendelea kutukandamiza na kutufumba kwamba anakufumba kwamba hili usilijue, ili usiweze kumwambia Mungu na akakupa na likakufanikisha kwenye maisha yako. Kwa yeye anachofanya ni kukuvuruga ili usilijue kusudi la Mungu juu yako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Mungu anatengeneza mazingira ya kuwa karibu na mwanadamu. Anatengeneza mahusiano ya kuwa karibu na mwanadamu. Manake omba ili ufanye nini? Upewe. Lakini anajua, Mungu anajua kabisa hiki nina uwezo wa kukifanya kwa sababu huyu ni mwanangu. Lakini kuna vitu vingine anamfundisha kwamba unapohitaji kitu fulani lazima ufanye nini? Lazima uombe ili nipe. Kwa usipoomba siwezi kufanya nini? Siwezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi za Mungu ni za kweli. Ndilo somo langu ambalo natembea nao siku ya leo. Ahadi za Mungu ni za kweli kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu na hata ajute. Mwanadamu anaweza akajuta katika ahadi ambazo ameahidi kwako, kwamba ningejua nisingefanya nini, nisingeahidi kumpa huyu hiki kitu. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanadamu. Kwa Mungu akiahidi, ameahidi tu, kiwe kikubwa kiwe kidogo, akitoa ametoa. Na ndio maana akisamehe anasema yeye anasamehe na kusahau, lakini mwanadamu anasamehe, anasema nimekusamehe lakini siwezi kufanya nini? Siwezi kusahau. Kwa kila anapokuona lile kosa linajiandika, analikumbuka. Kwa sababu gani? Huyu ni nani? Ni mwanadamu, si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiangalia katika ile Malaki inatuambia kwamba Mungu sio kigeugeu. Malaki 3:6, ngoja nikusomea hapa. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. 3:6 inasema Malaki 3:6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Mungu anasema yeye hana nini? Hana kigeugeu. Manake ni Mungu asiyebadilika. Akisema lazima atekeleze. Akiahidi jambo lolote kwako lazima alifanye. Yeye hana kigeugeu. Mwanadamu anaweza akageuka na akabadilika kabisa, akawa mtu wa ajabu, akawa mtu tofauti, akasema sikujui na wala sijaahidi chochote kwako. Akageuka kabisa, akakukana kabisa, akasema mimi sikujui na wala sikukuahidi chochote, sikumbuki. Manake mwanadamu anaweza akawa akageuka muda wowote, lakini Mungu anasema yeye sio kigeugeu. Akisema amesema, akitenda ametenda. Ngoja tuangalie ile, naomba mtu mmoja aje awe ananisomea hapa. Joshua, naomba unisomee hapa. Nani? Mwambie baadaye kwanza ni tuendelee kwanza. Nisomee Warumi 11:29. Kwa mwanadamu anaweza akakuahidi kitu na asikifanye, akageuka kabisa, akakana, akaahirisha mipango ambayo amepanga juu yako, kwa sababu yeye ni mwanadamu.
Warumi
11:29. Lakini Mungu yeye anasema sio kigeugeu, akiahidi lazima atekeleze ahadi zake.
11. Kwa sababu karama ya Mungu hazina majuto wala mwito wake.
Kalama ya Mungu haina nini? Kalama ya Mungu haina majuto. Kalama za Mungu ziko 9, huduma ziko 5. Mungu akitoa kalama yoyote kwa mtu anampa kabisa na wala hajutii juu ya ile kalama. Kwa sababu gani? Kalama za Mungu hazina nini? Hazina majuto. Mtu huyu anaweza akapewa kalama ile na akaitumia vibaya. Lakini kwa kuwa Mungu amempa, Mungu hajutii kumpa kile kitu. Ila huyu mtu ndio atakuja apate shida wakati atakapoulizwa kwamba wewe hiki nilichokupa ulikifanyia nini?
Yeye akishtoa amemaliza, inabaki sasa kazi kwako wewe uliyepewa, kwamba karama Mungu aliyokupa, karama ya uponyaji, karama ya kufufua, ulifanyia nini? Karama ya uimbaji ulifanyia nini? Uliwasaidiaje watu kupitia hicho alichokupa? Ulikitumiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunza kile kitu ambacho Mungu amekupa, fanya kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Wape watu. Neno la Mungu limesema kwamba yeye ametoa bure, toeni bure, kwa sababu yeye amefanya nini? Ametoa bure, ili tuweze kuitekeleza kazi ya Mungu na kuifanya kazi ya Mungu ndani ya mapenzi yake. Kwa usije ukajivunia kile ulicho ukawanyanyasia watu kupitia kile ambacho Mungu amekupa. Kuna wakati utakilipia, kuna wakati utakilipia gharama, kuna wakati Mungu atakuhoji kupitia kile kitu. Kwa nini nilikupa kitu hiki na watu wangu kawatenda hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi, Mungu akiahidi kitu lazima afanye nini? Lazima atekeleze. Ziko ahadi nyingi ambazo ameahidi kwenye maisha yetu. Kuna zingine ambazo tayari Mungu ameshazitekeleza, ameshatimiza, na kuna zingine ambazo bado hajafanya nini? Ambazo bado hajatimiza, lakini hatujutii kwa sababu tunajua atafanya kwa wakati wake, atatenda kwa majira yake, kwa majira na nyakati zile ambazo Mungu ameziahidi zitakapofika, Mungu atatimiza.
Amen.
Ila kinachotakiwa sasa sisi ni kuwa wavumilivu na kumsubiri Bwana kwa kuomba, kwa kumkumbusha Mungu muda wote kwamba Mungu ulizungumza, ulisema kitu fulani kwenye maisha yangu, muda umepita, je, ni lini unafanya? Manake unaanza kuziombea zile ahadi ambazo Mungu ameahidi kwenye maisha yako kukutendea. Kama ameahidi mtoto, ameahidi kukupa kazi, lakini bado haujapata kazi, bado hujapata mtoto. Unaanza sasa kumkumbusha Mungu, Mungu uliniahidi utanipa mtoto. Je, ni majira gani ambayo nitapakata mtoto? Je, ni majira gani ambayo umeniahidi utanipa mume wa kwangu? Ni majira gani ambayo umeahidi utanipa mke wa kwangu? Unaanza kuombea ile ahadi. Usipewe ahadi na Mungu alafu ukaipokea ukaandika kwenye daftari kwamba Mungu amezungumza atanipa kitu fulani, alafu ukafunika ukasubiri muda ufike. Kumbuka wana wa Israeli, adui aliwazidishia miaka ya kutoka utumwani mpaka wakaja kushtuka, kumbe muda ulikuwa umeshaisha. Lakini kwa nini adui ameuongeza? Waliposhtuka wakagundua hatukutakiwa kuwa hapa kwa wakati huu, tulitakiwa tumeshaenda wapi? Kanaani. Ndipo wakafanya maamuzi ya kufanya nini? Ya kutoka Kanaani kwenda wapi? Ya kutoka Misri kwenda wapi? Kwenda Kanaani. Kwa hiyo usipoomba juu ya zile ahadi ambazo Mungu ameziruhusu kwenye maisha yako na ukamkumbusha Mungu, adui anaweza akajipenyeza akauongeza muda. Ni bora Mungu aseme kwamba ahadi hii niliyokuahidi ya kukubariki, nitakubariki baada ya miaka kadhaa. Kama Mungu ameniahidi miaka 20 mbele, maanake naanza kuhesabu kuanzia sasa na mwaka unaokuja naanza kuhesabu, itakapofika namwambia Mungu. Ila hapa nyuma sitoacha kumkumbusha kwamba Mungu ulisema wakati utakapofika miaka fulani utanibariki. Mungu naomba wakati utakapofika adui asipate nafasi ya kufanya nini? Ya kuzidisha. Ufanye sawasawa na ulivyokusudia. Kwa kufanya nini? Unatolea sadaka ile ahadi ambayo Mungu amekuahidi, unaitolea sadaka wakati wote, siku zote. Ulipo moyo wa, zilipo sadaka za mtu ndipo moyo wake ulipo. Kwamba haija kwamba wewe unatoa wapi sadaka zako, upande wa Mungu au upande wa adui? Ni wapi unapopaamini unapopeleka sadaka zako? Kwamba Mungu kama ameahidi kwamba atanibariki baada ya miaka 20, naanza kutolea sadaka sasa lile jambo.
Kwamba Mungu nakushukuru maana umeshanibariki tayari. Kwa kilichobaki ni kutekeleza tu kimwili, lakini tayari rohoni tayari mimi ni nani? Mimi ni mbarikiwa. Na mbingu zinajua mimi nimebarikiwa. Malaika wanajua mimi nimebarikiwa. Shetani anajua mimi nimebarikiwa. Sasa tunaanza sasa vita, mimi na nani? Mimi na adui. Yeye anashindana na mimi ili nisibarikiwe, lakini tayari Mungu ameshafanya nini? Ameshanibariki. Sasa ili tushindane mwenye nguvu. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Wenye nguvu, na baraka za Mungu zinatekwa na wenye nini?
Wenye nguvu. Wenye nguvu.
Wenye nguvu. Kwa naanza sasa kutoa sadaka kwamba wakati utakapofika adui hana mamlaka ya kuzuia. Lazima Mungu ufanye kama ulivyoahidi. Sadaka yangu inaenda. Kwa ile sadaka itakuwa inanena wakati wote kwamba mtumishi wako ulimwahidi kumbariki na ametoa sadaka yake, kwamba wakati utakapofika adui asiongeze muda wake wa kubarikiwa, abarikiwe sawasawa na jinsi majira ambayo Mungu amemwekea. Ile sadaka inakuwa inazungumza wakati wote. Kama ni mtoto, kwamba Mungu amekuahidi utapata mtoto, unatoa sadaka vile vile kwamba Mungu ameniahidi nitapata mtoto. Kwa hii sadaka ni kwa ajili ya kufanya ulinzi juu ya watoto ambao Mungu ameniahidi, ili adui asijitukuze, ili adui asijiinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa kila anachoahidi Mungu kwenye maisha ya mwanadamu lazima akitekeleze, hata kama kitakawia kwa muda gani, hata kama kitachelewa kwa miaka gani. Maanake Mungu anapotoa wakati na majira, unakuwa unajua kwamba majira yangu ya kubarikiwa yamebaki siku kadhaa, majira yangu ya kufanikiwa yamebaki siku kadhaa. Lakini kama Mungu hajatoa muda, maanake sasa hapo ni maombi ambayo hayakomi, ni maombi yasiyokoma, kwamba Mungu umeniambia utanibariki, ingawa sijui kwamba ni majira gani utakayonibariki, lakini mimi najua unanibariki. Ni lini unanibariki? Unaanza sasa wewe na Mungu, Mungu na wewe. Unamhoji Mungu wakati wote. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Unaweza kuanza kumuuliza Mungu kwa habari ya kesho yako kwamba inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatoa ushuhuda hapa. Mungu ameahidi mambo mengi kwenye maisha yetu, na kuna mengine ameshatenda na kuna mengine bado hajafanya nini? Hajafanya. Lakini hatuachi kumwabudu Mungu, hatuachi kumtumikia Mungu kwa sababu kuna baraka ambazo ameziahidi hajatenda. Haleluya.
Amen.
Kwamba atende asitende, hatuwezi kubadilisha kanuni yake. Yeye atabaki kuwa Mungu. Hatuwezi kumbadilisha tukamtoa kwenye kiti alichonacho. Yeye atabaki kuwa Mungu tu. Hata kama yale aliyoyaahidi kwetu bado hayajafika, bado hayajatimia, lakini yeye atabaki kuwa Mungu. Anafanya kama jinsi anavyotaka yeye juu yetu. Anafanya kama jinsi yeye alivyokusudia kwenye maisha yetu. Kwa wakati mwingine tujue jinsi ya kutembea ndani ya zile baraka ambazo Mungu amefanya nini? Ametupatia. Ukijua kutembea ndani ya zile baraka ambazo Mungu amekupatia, hauwezi ukakaa ukasononeka, hauwezi ukakaa ukamlaumu Mungu wakati wote. Kwa sababu gani? Unakaa ndani ya zile baraka, unaishi ndani ya zile baraka, maanake unaziishi zile baraka ingawa hazijatimia mwilini. Namuona mtu mmoja, napenda sana kujifunza kwa hao watu, napenda kujifunza kwa Sulemani, napenda kujifunza kwa Ibrahim, napenda kujifunza kwa Sara na kwa Hana, lakini napenda zaidi kujifunza kwa Bwana Yesu. Kuna faida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiangalia kuna ahadi ambazo alipewa Ibrahimu, lakini kuna ahadi ambazo alipewa Sulemani kipindi ambapo alitokewa na malaika wa Bwana. Alivyomtokea malaika wa Bwana akamwambia, omba chochote nitakifanya. Haleluya. Manake malaika wa Bwana huwa anazungumza kama Bwana mwenyewe. Hasemi kwamba nimetumwa. Anazungumza kama Mungu mwenyewe kwamba omba chochote nami nitafanya nini? Nitakifanya.
Kwa sababu huyu ni mjumbe wa Mungu, lazima azungumze kama Mungu mwenyewe. Kama ambavyo wewe ni mjumbe wa Mungu, lazima kuna maneno ya mamlaka ambayo unatakiwa uzungumze kama Mungu mwenyewe. Na kila neno la mtu, Biblia inasema kwamba anaheshimu nini?
Neno la mtumishi.
Anaheshimu neno la mtumishi wake, kwamba lile utakalolifanya ukalisema ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu ndilo litakalofanyika. Jesus. Naomba chaji. Naomba chaji. Sorry kidogo.
Imesha nanili
Bonyeza hapa hivi. Sini hapa.
mambo
Hapa hapa.
Itakuwa
Hapa.
itakuwa imesha nanili
imeenda kwa shida.
Jamani simu yangu hapa imeishiwa moto, natengeneza mazingira kidogo.
au
Tengenezea hapa afu.
ilaza.
Tengenezea hapo ilaze hivi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamuona Sulemani wakati malaika wa Bwana amemtokea akamwambia omba neno lolote. Alichokifanya Sulemani, alimwambia Mungu, kata huko. Alimwambia Mungu ampe hekima na nini? Ampe hekima na maarifa.
Kuingia na kutoka.
Ni jambo ambalo hata Mungu mwenyewe lilimshangaza. Ni jambo ambalo hata malaika mwenyewe lilimshangaza, kwa sababu hakutegemea kwamba Sulemani ataomba jambo lile. Na ndio maana akasema kwamba nilijua kwamba kwa kuwa sasa umeshakuwa mfalme, utaomba labda maadui zako ni waue, utaomba labda upate fedha nyingi ili ukae unastarehe kwenye ufalme ulionao, utaomba labda jambo fulani. Lakini katika hayo yote hakuomba. Alichokiomba, akaomba Mungu.